Ni zaidi ya miezi 4 tangia mara ya mwisho msanii kutoka record label ya WCB, na mzungumzia LAVALAVA, kuachia wimbo, na ulikuwa ni wimbo wa Ng'ari Ng'ari, na baada ya hapo kukawa na ukimya wa muda mrefu pasi na kujua LAVALAVA anakuja na nini, anaandaa kitu gani ambacho kinamfanya awe na ukimya wa muda mrefu. Je, ni EP nyingine baada ya ile EP yake ya Promise, ama kuna album na vitu kama hivyo? Kwa sababu LAVALAVA ni msanii mkubwa, of course tuna expect kwamba lazima atakuwa na idea ama wazo la kuandaa ama kuja na album. Sasa huu kimya umekuwa ni wa muda mrefu sana pasi na kujua chochote ambacho LAVALAVA amekuwa akikiandaa, na kuna wengine wanasema kwamba kuna project kubwa ambazo LAVALAVA anaziandaa na ndo ambazo zinamfanya awe na ukimya wa muda mrefu. Sasa kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, msanii LAVALAVA ameposti picha na kaandika muda wa kuachia magoma. Sasa sio wimbo, yani hajaandika kwamba muda wa kuachia ngoma, muda wa kuachia magoma, yani ni mengi. So kile ama ule ukimya wa muda mrefu ulikuwa ni ukimya ambao alikuwa akitengeneza magoma mengi ambayo sasa umefikia wakati wa kuyaachia kama alivyopost kwenye kurasa wake rasmi wa Instagram na caption ya muda wa kuachia magoma. So kwa wewe shabiki wa LAVALAVA, tegemea muda na wakati wowote ule ngoma mpya kutoka kwa LAVALAVA, na haitakuwa ngoma moja, itakuwa ni zaidi ya moja, kwa sababu hapa amesema kwamba muda wa kuachia magoma yani ni mengi sana. So expect time yoyote LAVALAVA anakuja na magoma yake ambayo amekuwa akiandaa kwa muda mrefu, magoma ambayo yalimfanya awe na ukimya wa zaidi ya miezi 4. Maoni na comment yako iko vipi wewe shabiki wa LAVALAVA? Unahisi LAVALAVA atakuja na ngoma za aina gani na za aina ipi, na ngoma zitakuwa na ubora wa kiasi gani, wa asilimia ngapi? Tuandike hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.